Waandishi, narudia mwelewe, narudia, naipongeza klabu yangu, imefanya vizuri msimu huu. Uongozi unafanya vizuri na umefanya vizuri uongozi wa Murtaza Mangungu, lakini kwenye kosa lazima tuongee. Kosa alilofanya uongozi kukubali kuja kucheza dabi bila maandalizi. Naongelea maandalizi kwa nini? Ilitakiwa hii mechi tuthibitishiwe mashabiki kwamba gemu ipo. Nisikilize, dabi watu wanajiandaa ndani na nje ya uwanja. Yanga jana alikuja hajaja hapa. Jana Yanga amezunguruka uwanja wote, wamezunguruka. Wamefanya wanavyotaka wao uwanja. Sisi tumekuja kikawaida. Tumekuja kwenye dabi kama tunakuja kucheza na Mtibwa. Leo hatujafungwa na Yanga kwa uwezo, tumefungwa na Yanga kwa maandalizi. Yaani Simba tumeshindwa kujiandaa. Uongozi wa Simba tulaumu, ila tunauambia ukweli, ujitathmini, na tunauamini uongozi wetu, uongozi bora. Kwenye kosa lazima tuambie, na timu yetu hatuna cha kuwadai, hatuna cha kuidai timu yetu.
Mnafunga msimu bila kombe lolote. Nini ambacho
Tunapiga makofi. Kukosa ubingwa sio sababu, tunapiga makofi.
Simba juu.
Simba shujaa, Simba shujaa.
Sababu ya nyie kuwa na furaha na mmepoteza mchezo wa leo ni nini?
Sikiliza. Yeah.
Sababu ya nyie kuwa na furaha na mmepoteza mchezo ni nini?
Yeah.
Kinachowafanya muwe na furaha na mmepoteza mchezo wa dabi ni kitu gani?
Hatujakwambia tuna furaha, hatujakwambia kama tuna furaha.
Tumeifurahisha Tanzania. Tumeifurahisha Tanzania.
Hakuna mtu aliyofurahi kupoteza mbele ya Yanga.
Tanzania tumeifurahisha, swalitaka tucheze.
Hakuna mtu aliyofurahi, hakuna mtu aliyofurahi, hakuna mtu aliyofurahi kupoteza mara tano mfululizo.
Sio timu yetu ya mpira imecheza.
Ila ukweli uliokuwepo, viongozi wana kitu cha kujifunza. Mashabiki, viongozi mna kitu cha kujifunza. Mashabiki wa Simba, Simba zinatuumiza.
Nakumbuka alituambia wanatengeneza timu na watuambie lini imekamilika.
Sisi tunaumia,
Mimi kama nalia, sikiliza, uongozi narudia, msione sisi hapa tunawapinga. Tumeumia mashabiki kufungwa na Yanga mara tano mfululizo.
maumivu makali tunayapata
Sisi tumekuja kuumia, tumefungwa na Yanga mara tano mfululizo.
Mandala, ulisema kwamba Yanga ni timu ndogo ndio maana hamjafanya maandalizi, imekuwaje tena?
Kuna mtu anaweza kuongea timu ndogo, lakini pia ni dabi. Dabi lazima uheshimu, na dabi ina maandalizi nje na ndani.
Dabi haina udogo.
Sisi tumejiandaa ndani, nje hatujajiandaa. Hizi mechi watu wanaloga.
vibaya mno,
Yanga wameloga mechi, sisi hatujaloga.
Mandala unasema
Hizi mechi watu wanaloga.
za uchawi, ushirikina mwingi, ushirikina umekuwa mwingi.
Sisi tumekuja kizembe, tumefungwa na Yanga kwa uzembe wetu wenyewe.
kaka, sisi tumekuja kutekeleza amri tu, mechi ichezwe.
Sisi tumekuja kizembe, tulikuwa tunaweza kuigomea mechi. Nauliza swali.
Ligi
No,
Mnajuta kuileta timu?
ilishaisha, ndio ligi ilishaisha,
no, no. Yanga raundi ya kwanza, kuna msimu Yanga amegoma mechi, hajagoma.
Waligoma.
Aliamrisha mechi ichezwe nani? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi? Kwa nini tushindwe kuigomea hii mechi?
Hii mechi ya ngapi watu wanagoma?
hatukutakiwa kucheza hii mechi
Wana Simba wote, hakuna mwana Simba anataka hii mechi leo ichezwe.
hata mmoja, hata mmoja hayupo, hata huyu, hata mmoja.
Kama mjui, hakuna mwana Simba wote aliyotaka hii mechi leo ichezwe.
Tarehe 15 mechi kwa nini iligairishwa?
Narudia, kama hawajui viongozi, hakuna mwana Simba aliyobariki hii mechi ichezwe leo.
Watuambie. Mechi ya kiongozi Mangungu
Kiongozi Mangungu, kiongozi no.
ndio mechi yake hii.
Mangungu ni kiongozi bora, ni kiongozi mzuri, ni binadamu anakosea pia, lakini ana kitu cha kujifunza. Mechi za dabi ujiandae. Dabi tukao ujiandae.
Ni kiwango cha refa mmekionaje?
Maandalizi hayajafanyika.
Kiwango cha refari.
Refa mbovu, refa sikaitwa na Yanga.
Kwani refa ameitwa?
Refa kaitwa na Yanga, kaitwa na Yanga.
Refa ameitwa,
Mandala, ulisema refari wewe ndio ulipiga kelele kubwa, refari aje.
Wamemeta kwao sasa, sio kwetu. Refa amemeta kwao, uone matukio.
Mchana ulikuwa unasema umeomba ombi lako limesikika.
refa ameandaliwa, refa wao, refa wa kwao ameandaliwa.
Refa kaletwa, refa kaletwa kwa kwao wao.
Kitu gani kinafanya useme kwamba refa amelewa?
Mechi kwa sababu moja mbili tatu, si ndio? Hakutoa taarifa yoyote mpaka leo saa 6 mchana ndio wametoa taarifa ya kwamba tutakuwepo uwanjani, si ndio? Maanake maandalizi yalikuwa ni hafifu, tulikuwa hatuna maandalizi ya kutosheleza kucheza mchezo wa leo. Ndio maana tunasema viongozi wetu naweza nikawafananisha na wahudumu wa baa, yaani ni watu ambao hawana msimamo. Sawa, inawezekana nikawa naongea ni maneno makali sana, lakini sawa, dokta mzuri ni yule anayekusafisha kidonda huku ukisikia maumivu ili upone. Kwa hiyo mimi nasafisha kidonda ili kipone. Nitaongea maneno haya yawafikie huko walipo. Viongozi wa Simba wamekuwa ni kama wahudumu wa baa, hawana msimamo. Wangesimama msimamo kama wenzao Yanga walivyosimamia msimamo. Yanga wanatugeuza kama wake zao, wana haki ya kuongea. Yaani mwana Yanga leo akikaa Akisema Yanga ni Simba ni underdog, ana haki ya kuzungumza, akapiga mara 5, katufunga mara 5. Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza kwamba hawa sisi kwetu ni watoto.
Ni hawa viongozi ndio ambao wamewafikisha kwenye fainali na mkashangilia kuwa na msimu wa mafanikio.
Ni kweli kabisa, hawa viongozi ndio wametufikisha fainali ya Confederation Cup.
Shirikisho.
She Confederation Cup, yani mi sidhani kama tunaweza tukaizungumzia kucheza fainali kama ni mafanikio. Sawa, yale ni maendeleo ya kimpira.
Shirikisho, fainali.
Shirikisho yale ni maendeleo, sio mafanikio. Tungebeba kombe ilikuwa ni mafanikio, lakini kucheza fainali, tumecheza fainali kwa namna gani? Si ndio? Hiyo fainali ambayo tumecheza, tumepoteza away, tumesuluhu home. Tena hiyo sare ambayo tumeipata nyumbani, sawa, ni ilikuwa tufungwe. Sawa, yani ni ule mchezo wa mpira tu, kwa sababu una maajabu yake, yakatokea maajabu, lakini hatuwezi kusema ni mafanikio ya Simba. Simba tumefeli tulikotokea, tulipo sasa hivi na tunakoelekea ni kama hatujui.
Timu inakuja uwanjani, wachezaji wanatembea. Si aibu hii? Kwa hiyo leo sisi tumekuja kudhalilishwa wana Simba. Sisi tunakubali.
Mmekuja?
Tumekuja kudhalilishwa. Baadhi ya viongozi walipoona shakula chuma mapema tu wameingia kwenye gari zao wametembea. Nini maana yake? Kwa hiyo wametususia Simba. Simba ya mashabiki na wanachama. Hii sio sawa. Kwa tunaomba viongozi wetu kwenye hili. Nadhani ndani walikuwa na mvutano mkubwa kuelekea hii game. Bora tu wangesusia vile vile. Kama ni kukata pointi 15 tukate pointi 15. Kwa sababu tarehe imebadilishwa haina sababu ya msingi. Na hawajajaji. Leo unapeleka timu. Lengo letu ni sikuja kutudhalilisha. Tumeamini kwamba mnaleta timu mmejipanga. Mechi ya dabi huwa inaandaliwa. Mechi ya dabi sisi wenyewe viongozi tu ndani mkikurupuka mkileta timu mje kupata matokeo. Watu wamelala humu uwanjani humu humu. Sawa? Na leo walipokuja tena wameenda kukagua uwanja kama hawajaja, wakati wamekuja na walilala. Wanamaanisha labda Simba kuna kitu wamekifanya. Yaani wameenda kuhakikisha goli tulizofungwa sio za kujilaumu sisi mashabiki. Sawa? Tusilaumu wachezaji wetu. Viongozi ndio wameleta timu hapa.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako unahisi kikosi chako kimecheza vizuri kabisa?
Hakijacheza vizuri kwa sababu unaonekana wachezaji hawataki.
Wachezaji?
Hawataki kucheza. Kipindi cha kwanza unaona wanatembea.
Wachezaji wenu wana mgomo.
Simba inacheza dabi hivi kwa mara ya kwanza kushuhudia Simba inacheza dabi hovyo hivi. Mchezaji anatembea, anaonekana kabisa huyu kalazimishwa kuja uwanjani. Sasa ilikuwa na maana gani kuleta timu? Kama tulikuwa na msimamo wetu kusimama, tungesimama. Tusilete timu, wapewe pointi 3, wapewe ubingwa, maisha yaendelee. Lakini tumeingia kwenye kitabu cha kufungwa mara ya 5 mfululizo. Na wanachukua ubingwa mara 4, wanatufikia rekodi yetu sisi. Back to back. Hii maana yake nini? Wametaka watu wajiuzuru, wamejiuzuru. Tarehe ibadilishwe, imebadilishwa. Sawa? Waamuzi wanaonekana wameletwa kutoka nje, lakini bado nimeona walikuwa na favor upande wao.
Waamuzi?
Ya, waamuzi wameletwa kutoka nje, lakini sikuona kama wako na favor Simba. Kwa hiyo inaonekana waamuzi pia waliandaliwa upande wao moja kwa moja.
Bwana Mnandi.
No doubt. Kwa nini niseme ukweli?
Waamuzi maelekezo.
Hata waamuzi pia wamepewa maelekezo. Jiulize leo bodi ya ligi haipo. Kasongo hayupo, Mguto hayupo. Leo bodi ya ligi ni nani? Leo nataka kuniambia Kasolo Idrisa ndio bodi ya ligi? Yaani umekuja juzi tu unakabidhiwa mafaili. Wewe unaijua Simba, unajua Yanga ilikotoka huko kote. Mechi zote walizocheza makosa gani walifanya?
Taasisi zina wakaimu.
Hakuna cha taasisi babu. Kila kitu kina protocol. Kakabidhiwa kiti ana siku ngapi? Leo anakuja kusimamia hii mechi. Simba mnagomea press. Mmegomea kikao kile cha waandishi wa habari juzi. Gomeni moja kwa moja, msilete timu. Hapo mmefuata timu ya nini? Mmetupa tunajulikana sisi vita vyetu. Je, sura zetu tunaweka wapi? Kama mimi nilisema kabisa siwezi kuja uwanjani. Lakini nimeona waamuzi wametoka nje ya nchi. Nikamina na viongozi kama wamejipanga sawa sawa. Tutaenda kupata matokeo. Tunakuja hapo wachezaji wanatembea. Hata mazoezini hawachezi vile. Hii ni aibu sana. Timu top 5. Top 5.
Mlisema hawawezi kupata ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Ya leo wameonekana Mpanzu wamemkaba. Pamoja aliwasumbua sana, lakini wamemkaba. Pamoja aliwasumbua, lakini wamemkaba. Kwa hiyo naamini yeye kama yeye peke yake hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo viongozi wa Simba kwenye hili tunaomba wajitathmini wenyewe. Wasisubiri mpaka mtu anyoshe kidole. Leo wametuvua nguo. No doubt. Leo viongozi wa klabu ya Simba wametuvua nguo, mashabiki na wanachama. Sisi wengine tumezaliwa kusema ukweli. Kwenye maovu tunasema, mmekaza toka siku zote, hatuleti, hatuleti. Mwisho wa siku tunaleta timu. Saa 6 mchana tunatoa taarifa tunaleta timu.
Wanasema tatizo maelekezo.
Hayo maelekezo ndio yalotumiza. Wao wanatamba sasa, washachukua ubingwa mara ya 4, wamefikia rekodi yetu. Tayari washatufunga mara 5 mfululizo. Simba hii top 10 barani Afrika, ipo kwenye top 5 saizi, nafasi ya 5. Tunafungwa na hawa walima miogo. Hii si aibu? Kuna timu humu.
Mnandi haukubali ubora wa wapinzani wako.
Wewe kuna ubora humu, tumewapushi kidogo tu wamerudi kwenye goli lao. Kidogo tu tumewapushi. Kama Simba angekuja mchezo wanautaka, kipindi cha kwanza tulikuwa tunashinda kile kile. Lakini wachezaji wanaonekana wamekuja ili mradi twende tukatoe zawadi. Wao wangetuambia bwana mashabiki msije. Sasa tutaleta basi letu na wachezaji, tukifungwa sisi kama viongozi tutakataa kuhojiwa tunaondoka. Nyinyi bakeni nyumbani muangalie kwenye runinga, lakini hamna, hawajasema hayo. Sasa hii sikutudhalilisha. Simba kubwa Afrika ndio hivi.
Tuna watu na wana malengo kwamba matajiri wetu waliokuwepo wajitoe Simba. Hayo ndio malengo yao. Sasa hatuwezi kukubali tuone watu wanaweka pesa nyingi kuisupport timu, leo watoke wakae pembeni, anaiongoza nani? Huu ni hatutaki kuuona.
Unahujumiwa.
Tunahujumiwa bila ubishi. Anayejijua chawa ndani ya Simba asisubiri kuoneshwa kidole. Mapema akae kushoto, kama kuna sehemu kaandaliwa kupewa uongozi huko au nini, aende huko.
Nandi, hawa ndio viongozi wamewafikisha kwenye fainali ya shirikisho kwa mara ya kwanza.
Atuachie. Mimi sikatai. Tumefika fainali ya shirikisho barani Afrika, lakini timu kwa mvua yake tulocheza shirikisho sio ya leo. Yaani kwa mara ya kwanza kuona dabi mbovu, Simba wanatembea uwanjani. Leo tumekuja kutoa zawadi, yani sisi tuliokata viingilio vyetu tumetoza baharini. Hii aibu. Watu wanakaa wanaangalia wana dabi ya Tanzania, wanaangalia Simba inacheza hivi. Sasa wanajiuliza ilifikaje fainali kama inacheza hivi? Leo Budo yule man of the match, sawa, wa fainali kombe la shirikisho leo umemuona? Budo yule umemuona? Eti Elie Mpanzu yule umemuona? Jean Charles Ahoua umemuona? Hii maana yake viongozi, nimesema tena, narudia tena, wajitathmini, wasisubiri tuwamulike vidole. Mimi mwanachama klabu ya Simba. Muda ukifika, sasa tukaenda kwenye box, sasa tuangalie mara mbili. Mashabiki wako nyuma yetu, hawana uwezo kuingia kwenye ukumbi kwenda kupiga kura. Ila muda ukifika, tuendelee kunyanyasika, tuko tayari. Matajiri wetu Mohamed Dewji, kina Jairuti, tulieni, msiwe na hofu. Kuna chawa wapo ndani ya Simba. Muda ukifika, tunachinja baharini. Watake wasitake, Simba wanaiacha. Kwa sababu hapa wamekimbia mapema tu.
Chawa nani?
Wametoka. Mimi siwezi kumtaja mtu jina. Yeye mwenyewe anajua kwamba anajaribu klabu ya Simba. Mapema atafute njia.
Unasema ukweli?
Sema ukweli ni mpenzi Mwenyezi Mungu. Naweza nikamtaja fulani, kumbe kuna mwingine. Uone huyu mwingine nimemkosea. Ndio maana nimeamua kuwaonyesha kidole.
Unataja wote.
Anayojijua kiongozi amekachaguliwa na wanachama klabu ya Simba. Yoyote yule ajue, ajitathmini, akae kushoto. Dabi huwezi kuleta timu kitoto hivi. Hii aibu. Sasa tunaenda kuweka sura zetu wapi? Hao wao wamekimbia sasa hivi. Na sisi tukimbilie wapi? Hatuwezi kukimbia. Sisi tutasema ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Viongozi wa klabu ya Simba kwenye hili wasituone wabaya, wajitathmini mapema. Wanampa msala msemaji tu. Msemaji hana shida yoyote, wanampa msala kila siku, anataka kuhojiwa, ajui ataongea nini. Hii maana yake nini? Mangungu anahojiwa, siwezi kuzungumzia mchezo leo, siku bado. Wewe kama kiongozi wa klabu ya Simba wajibu bwana, mechi ipo au haipo? Tujiandae. Haya, mmeleta timu maana yake mmejiandaa nyinyi. Sisi tumekuja na viwalo vyetu, tunakuja kuangalia burudani, tubebe kombe. Tunakuja hapa tunakuja kuzalilika. Halo, sasa sura zetu tunaweka wapi blaza? Chonde chonde. Kuanzia Mangungu na watu wako kwenye kabineti yenu, mulikaneni humo, mtajane kabla tujaelekea kwenye uchaguzi. Sawa, huu ndio muhula wa mwisho wa 2025. Tajeni mapema. Mo Dewji anaweka hela nyingi, hawezi kuona aibu kama hii. Elie Mpanzu anakula shilingi ngapi? Leo anacheza mpira kama wanakosa kombe, kakosa kombe la CRDB Bank kashindwa kwenda finali, kakosa kombe la shirikisho barani Afrika. Leo anakosa kombe la MDP Premier League. Tumepambana huko kote, ngadu kwa ngadu, kipointi kimoja. Ina maana sisi tumeshindwa kushinda mchezo wa leo. Humu kuna timu humu.
Ubaya ubwela umefeli.
Ubaya ubwela hujafeli. Kuna watu wanaufelisha ubaya ubwela. Tunaomba mapema mjitathmini. Je, Luti kaweka mzigo. Bilioni 38 sio ndogo. Atawaona Simba nyewe janja janja, nimeweka hela nyingi. Mbona mpira huonekani? Dewji aliweka hela ni nyingi. Kuna watu wanataka Dewji abaki Simba, kuna timu inataka itambe kwenye taifa hili.
Nandi.
Mafanikio ya Simba je na wauma. Unalijua yale maandamano yote unayoona kisa mafanikio ya Simba. Na mimi nikwambie kama Simba itatoka kwenye ardhi ya Tanzania, itaenda kwenye ardhi tofauti na Tanzania kushiriki ligi misimu hii, hapa hakuna ligi bora, hakuna kupeleka timu nne blaza. Tunarudi kule kule tulikotoka. Kwa hiyo kuna watu wanataka kukandamiza mpira. Mimi naomba chonde chonde, ukijijua wewe chawa ndani ya Simba, basi nenda kachague mchele. Tuachie timu yetu mapema. Sio tunaenda kwenye vyombo kwenye maiki tunatamba, alafu tunakuja hapa tunakuja kudhalilika. Ah, mimi nyumbani naenda kuongea nini?
Shukuru Mnandi.
Asante sana.
Bwana huyo ni Mnandi. Taka nini?
Na kuona unavyorekodi kwa umakini ili 2025 2024. Jayrutty analeta bonge la wachezaji. Bonge la wachezaji. Jayrutty analeta wachezaji hao. Kikubwa tunachowashukuru, ligi imeisha salama. Tunamshukuru Mungu kwa hili. Basi tuendelee na maisha mengine.
Bwana mtani leo alikuzidi wapi?
Mtani kanizidi kila idara kaka, sitaki kupepesa macho. Yaani kila idara kanizidi. Kacheza mpira wa utulivu, wachezaji wake wanaonana games, yani kila mchezaji wa Yanga yupo kwenye position nzuri. Sawa, anajua nikipata mpira niupeleke kwa nani na mimi nikitoa mpira niupeleke wapi. Anajua hilo.
Ile kauli ya hauwezi kuchukua ubingwa bila kucheza na Mpanzu sijaisikia kabisa leo.
Hujasikia? Wewe hujasikia kweli?
Sijaisikia leo.
Ulikuwa hujazaliwa?
Leo.
Leo wamechukua ubingwa ndio maana wamemkaba Mpanzu. Yaani yetu si kwa wacheze na Mpanzu na wamecheza naye.
Umeridhika?
Tumeridhika.
Bwana, shukrani sana. Lakini mnao wachezaji bora ambao msimu mzima huu mmekuwa mnaringa nao.
Ni kweli. Ndio maana kwamba timu Nayo sio matimu hatuna. Unaona hata finali shirikisho tumefika. Ila timu ya kucheza na Yanga ni bado.
Timu ya kucheza na Yanga inatakiwa kuwaje?
Yaani kiufupi Yanga kwenye quality hamtuzidi. Unajua? Quality hamtuzidi Yanga.
Maeneo gani?
Ushanielewa?
Maeneo gani?
Maeneo mengi tu. Kiufupi naona nafu kingine mimi sijui niseme vipi. Yaani Yanga inacheza kitimu sana, unajua? Yaani mpira umefundishwa. Hiyo ndio kweli. Amekaa kampeni muda mrefu. Unaona kisha mpira unachezwa pasi zinagongwa unaona. Ila sisi mtu akigusa mpira touch ya kwanza tu tayari kishapokonywa. Akikuwa mpira mara moja tu. Yaani utafikiri ni kama ka moto mguuni rafiki yangu. Mambo gani haya?
Wenzako wanasema uongozi umewakosea.
Yanga hajabebwa, Yanga zinashinda kelali. Na zilikuwa zinazidi hata 4 zinaenda hapo.
Ya?
Unajua? Kama kitulia, msize naye anaweza goli mbili anaweka pale. Unajua?
Zilikuwa 4 leo.
4-3 ilikuwa kawaida.
Nini kilichofanya mfungwe? Nini kilichofanya mfungwe?
Ndio quality nazungumzia. Yaani Yanga msizidi quality. Hiyo ndio kweli.
Watu wanasema viongozi.
Yaani kifupi Yanga msizidi nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Unajua? Viongozi wao wako juu sana. Mimi nachokuongea. Hiyo ndio kweli, unajua. Na hii ndio kuwa na laana kuwa na viongozi vijana, unajua. Wenzetu msizidi.
Wachezaji gani mnaomba waondoke hapo Simba?
Mimi mwanangu niko kwa kweli. Mimi wa kwanza Budo.
Mutale.
Yaani mimi Budo, sijui hata kama na mimi nafikia da. Yaani mechi za mwisho mwisho hizi anatukosti sana rafiki yangu.
Kamara.
Budo ndo
Tutampa moyo tuliokuwepo, lakini Budo wala bado kabisa. Wewe rafiki yangu, mtapo winga yako Pacome na Mtesa Kapombe, wewe na Budo rafiki yangu. Wewe rafiki una nini hapo? Mpanzu rafiki yangu mwenyewe sijamuelewa bado, uongo tangu. Kwa mechi ya leo Mpanzu kakamatika, sijui namba 10, sijui namba 11, hata sielewi namba gani anacheza rafiki yangu. Unaona, mimi mteja ambaye namkubali ni Kibu wakakimbia. Sasa tarehe 8 Ligoma, tarehe 8 Ligoma kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya mazoezi. Tunajua hivyo. Kucheza mechi. Leo mbona umecheza na jana kufanya mazoezi? Unaona? Jana hajaja hapo kufanya mazoezi.
na wamechelewa kuwaambia kama leo watakuwa.
Afu kingine na kingine ni hicho. Unajua, yaani kia watu tupime mechi inachezwa lini? Tunajua watu wanawakika. Na hichi tu kitu kwa wachezaji nao umeingia kichwani. Watu tujui tunacheza lini, tunajua.
Kwa hiyo unawashauri nini viongozi wa Simba?
Wajiuzuru mmoja mmoja tu.
Kiongozi gani?
Kwa hiyo yoyote kiongozi wa Simba na yoyote ajitoe tu, na sitaki kutaja majina, lakini yoyote anajijua ambaye anastahili kuwajibika ajibike.
Mchezaji gani unamtaka hapo Simba asajiliwe?
Kwa mimi kwa sasa hivi Afrika hapa mfano kwa namba 9 pale wenzetu wangu washatupola tayari. Jonathan Sowah, unaona? Hoje pasha na Ateba wewe. Kweli.
Lakini tunasikia namba 10 anakuja, Faisal Salum.
Nani wewe? Maneno tu hayo. Ila kiukweli Faisal anahitajika katika timu yetu. Sio mnafi.
Kwa hiyo hizo ni tetesi.
Tetese bado ja kamili.
Wafanye kweli.
Weke hela sasa. Sisi tunachungulia pochi, tunajua watu hela.
Nyinyi
Na yaani kuja kufanya masiara Faisal shangaenda Yanga msimu ujao.
mnachungulia pochi.
Tunachungulia ndio.
Una maana gani?
Yaani kwamba hili tunajua hatutoi hela. Hatutoi hela.
Ya shirikisho ambayo Simba kaicheza, Simba leo imecheza chini ya kiwango na nyinyi wote mmekuwa ni mashuhuda. Kwa nini uongozi ulipoandika barua tarehe 12 kwamba mechi isipochezwa tarehe 15 na sisi hatuchezi, kwa nini waliandika barua hiyo? Simba wangeendelea na msimamo kwamba tarehe 15 mechi isipochezwa na sisi hatupeleki timu uwanjani. Lakini tumeenda kupata taarifa saa 6 kuelekea saa 7 kwamba mechi ipo. Maana yake wana Simba ambao tumekuja uwanjani tumejitahidi sana, wa kutoka Kivula, kutoka Chanika, lakini tumekuja kusupport Simba yetu. Lakini tunajiuliza hili jambo lilipoenda chini ya Mama Samia Suluhu, walipowaita Dodoma, kinachotuuliza sisi, kwa nini walipoitwa viongozi wa Simba na Yanga, kwa nini uongozi wa Yanga ulionekana wakiwa wamekamilika kwenye management yao, lakini limekuja kwenye uongozi wa Simba akaonekana kiongozi mmoja? Kwa nini? Maana yake katika mkutano huu ilikuwa inabidi awepo mwenyekiti wa bodi ya Simba, ilikuwa inabidi awepo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ya Simba, lakini watu hawa hawakuonekana. Hapo ndipo matatizo yalipoanzia. Matatizo haya yamepelekea kwenda sisi kufungwa mara 5 mfululizo. Simba tushapitia magumu, lakini hatujawahi kufungwa mara 5 mfululizo. Kwetu hii ni fedheha, ni aibu. Lakini niseme viongozi wetu sisi wa Simba wametupiga KO, wametuaibisha uongozi wetu.
Wamewapiga viongozi.
Mimi sina haja ya kuwaficha.
Uongozi wa Simba hakutakiwa kuleta timu uwanjani, wangebaki na msimamo.
Kweli kabisa. Ule ule.
Yanga angepewa pointi zake 3, sisi tukarudi kucheza shirikisho, kulikuwa kuna haja tukashalizika.
Bas, bas. Bas.
Shushwe daraja.
Hakuna kanuni ya kushushwa daraja.
Sisi tuna magoli mengi, Azam tungeshona Azam.
Kwenye ile kanuni yao kwenye vilabu 16 ambao vinacheza ligi kuu na championship washakubaliana, unapokonywa pointi na faini juu yake, kushushwa daraja hakuna.
Hebu ndugu pointi 63, Azam pointi 63. Na maana sisi tuna magoli mengi, bado tungebaki na ubingwa.
Hiyo hao walipokaa wametoa. Sisi mashabiki na wanachama wa Simba tulikubali timu msiingize timu uwanjani, lakini viongozi wa Simba leo wametoka mapema wakijua mashabiki wa Simba na wanachama watarejea vurugu. Hapana, sisi sio watu wa vurugu, sisi watu wa mpira, na ndio maana wametoka mapema. Sisi toka tulipozaliwa tukaridhishwa damu za kuwa shabiki wa Simba na Yanga. Unapokuwa wewe ni mwenyekiti wa Yanga inabidi umfunge Simba. Unapokuwa ni mwenyekiti wa Simba inabidi umfunge Yanga.
Ina maana Mangungu sasa.
Sisi mwenyekiti wetu inabidi ajiulize kwa nini ameshindwa kumfunga Yanga.